Ukizungumzia yule mwalimu ambaye wanasema ni mdogo, Simba tulikuwa na mwalimu Kishingo, alitupa mafanikio. Nadhani watu walisema na wakati anakuja Kishingo ni mwalimu ambaye alipotokea alikuwa msaidizi, na watu waliongea maneno mengi kwamba mwalimu katoka kwenye ukufunzi wa ukocha, Simba anaenda kukabidhiwa timu kubwa, lakini na ndio mwalimu ambaye kwa upande fulani alitutoa Simba kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini ukiachia hilo, mwalimu Fadlu na yeye katoka Raja Casablanca akiwa mwalimu msaidizi, na walisema mengi, mwalimu anakuwa msaidizi anakuja hapa na kabisa timu kubwa, lakini ndio mwalimu ambaye katufikisha katika hatua ambayo tulimiss kwa miaka 32 33 nyuma ya kucheza fainali ya shirikisho. Simba tumechukua walimu wakubwa sana kuliko klabu yote kwenye hii nchi. Naweza nikasema kuna watu hawana kumbukumbu, lakini Simba tulimleta mwalimu mkubwa sana kutoka Brazil, Nelson Elias, mwalimu mkubwa sana Brazil, lakini alikuja mwisho wa siku akutufikisha malengo. Lakini ukiachia hilo, Simba tumemchukua mwalimu bora wa Afrika, Benchika, mwalimu mkubwa sana, lakini hakufikisha malengo. Lakini kaja Fadlu Davids, kuna vitu ametupa, na kila mwana Simba leo katika kitabu chake kamwandika mwalimu Fadlu. Sasa kama kuna watu wanabeza uwezo wa yule mwalimu, nadhani tusubiri atakapofika, kama ndo kweli akifanya kazi yake. Mara nyingi hatuzungumziagi timu yetu na ubora timu yetu nje ya uwanja, tunazungumzia kwenye pitch na ndio itasema. Sasa kama Gaborone kawafundisha vile na wachezaji waliokuwa nao, uwezo wao tofauti na wachezaji wa Simba. Leo atakapokuja kwenye timu ambayo ina wachezaji bora, tumechukua kila sehemu wachezaji bora, nadhani sasa Simba tutaenda kwenye mafanikio zaidi ya yale tuliyoyapata. Kuna tetesi nyingi zinazungumza, tumeona anazungumza Gamondi, wamezungumza Nabi, wamezungumza C8, wamezungumza nani, lakini mwisho wa siku viongozi wetu wa Simba ni watu makini sana. Nadhani wanapotafuta hasa swala la mwalimu wanakuwa wako kwenye userious sana. Kwa hiyo kama wamempendekeza yule kocha sio mbaya, kwa sababu tumeona tumecheza nao wale jamaa mechi mbili, wanamiliki mpira, wanatengeneza nafasi, nasema kwa sababu mkutana na timu kubwa ndio maana tumepata nafasi. Kwa hiyo kama jina lake limepita tunaona tu katika mitandao, lakini mara nyingi taarifa rasmi huaga nazitoaga kwa viongozi wetu ambao mpaka sasa hivi kwenye peji yetu rasmi ya klabu ya Simba hajatangaza, lakini kama ndo yule mwalimu mzuri na ni mwalimu ambaye nadhani kuna spidi ataiongeza. Tumeona Gaborone timu yao ilikuwa inacheza kwa spidi kubwa, lakini wachezaji ambao wanatahadhari kila sehemu. Ndio maana hata kwetu wamepata pointi moja, tumeenda na hatua inayofuata, lakini kila mwana Simba kaona wale jamaa wamecheza vizuri. Kwa hiyo kama mwalimu ndo yule, upande wangu sina kipingamizi.
Baadhi mara baada ya hizi taarifa kuzuka, watu katika mitandao ya kijamii wanasema kwamba bado ni mwalimu mdogo, CV yake kuja kufundisha klabu kama Simba yenye malengo ya kutoa ubingwa wa Afrika, kama viatu vyake havitoshi hivi.
Mara nyingi Simba Sports Club wa makocha wanakujaga wengi wanakuwa wadogo, na wanakuwa wadogo sababu ya maneno ya watu. Tumeona kuna walimu ambao tunawajua uwezo wao. Kwa mfano kama leo ukiniambia Gamondi siwezi kukubali kwa sababu Gamondi nimeona hata alivyokuwa anafundisha nyuma mwiko kuna ujanja tu ulikuwa unatumika wa nje, lakini alipoenda amedunda. Tunaona Gamondi akiwa Singida, lakini Singida inashinda kutokana na uwezo tu wa wachezaji. Lakini ukizungumzia yule mwalimu ambaye wanasema ni mdogo, Simba tulikuwa na mwalimu Kishingo, alitupa mafanikio. Nadhani watu walisema na wakati anakuja Kishingo ni mwalimu ambaye alipotokea alikuwa msaidizi, na watu waliongea maneno mengi kwamba mwalimu katoka kwenye ukufunzi wa ukocha, Simba anaenda kukabidhiwa timu kubwa, lakini na ndio mwalimu ambaye kwa upande fulani alitutoa Simba kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini ukiachia hilo, mwalimu Fadlu na yeye katoka Raja Casablanca akiwa mwalimu msaidizi, na walisema mengi, mwalimu anakuwa msaidizi anakuja hapa na kabisa timu kubwa, lakini ndio mwalimu ambaye katufikisha katika hatua ambayo tulimiss kwa miaka 32 33 nyuma ya kucheza fainali ya shirikisho, na ni mwalimu ambaye kaijenga timu yetu na tumeona timu yetu ikicheza vizuri. Kwa hiyo hata mwalimu huyu hata kama mdogo, lakini ubora wa mwalimu sio ukubwa. Simba tumechukua walimu wakubwa sana kuliko klabu yote kwenye hii nchi. Naweza nikasema kuna watu hawana kumbukumbu, lakini Simba tulimleta mwalimu mkubwa sana kutoka Brazil, Nelson Elias, mwalimu mkubwa sana Brazil, lakini alikuja mwisho wa siku akutufikisha malengo. Lakini ukiachia hilo, Simba tumemchukua mwalimu bora wa Afrika, Benchika, mwalimu mkubwa sana, lakini hakufikisha malengo. Lakini kaja Fadlu Davids, kuna vitu ametupa, na kila mwana Simba leo katika kitabu chake kamwandika mwalimu Fadlu. Sasa kama kuna watu wanabeza uwezo wa yule mwalimu, nadhani tusubiri atakapofika, kama ndo kweli akifanya kazi yake. Mara nyingi hatuzungumziagi timu yetu na ubora timu yetu nje ya uwanja, tunazungumzia kwenye pitch. Pitch na ndio itasema. Hata leo hao walimu wadogo na wengine wanaita wakubwa, lakini sisi na ndo wakubwa katika ukanda wa CECAFA na sie namba 5 katika Afrika nzima. Kwa hiyo hao walimu wanawabeza wao ndo wanatupaga mafanikio Simba.
Tuzungumze hili falsafa ya mwalimu kwa kile ambacho tumekishuhudia katika michezo miwili ya Simba dhidi ya Gaborone United wa nyumbani kwao kule na hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, na kwa aina ya wachezaji ambao kwa jicho la kishabiki ukiwatazama waliokuwa katika kikosi cha Simba, unaliona pira biriani likirejea katika kikosi cha Wekundu Msimbazi.
Simba kwanza mpira biliani ndo asili yetu. Wengine wanakuja tukufuata nyuma, lakini asili ya Simba ni pasi fupi za haraka ambazo yani wewe ndo asili yetu. Lakini kuna timu piga mbele kwa Ngasa, Ngasa anakimbia, mwingine anafunga. Kwa hiyo hiyo ndio mifumo yao toka nyuma, lakini Simba asili yetu pasi fupi za kasi. Kwa yule mwalimu nilivyoona jinsi ya timing zake na ile timu yake, na nimesikia yule mwalimu alikuwa midfield ambaye alikuwa kiungo bora. Kwa hiyo nadhani tutegemee kupata raha kutoka kwa wakina Alassane Kante, kupata raha kwa Yusuf Kagoma, wakina na viungo waliokuwa nao. Kwa staili ya yule mwalimu, pasi fupi na za kasi zaidi naona zitapatikana. Kwanza anaonekana mwalimu kijana, alafu zaidi anaonekana ni msela.
Familia.
Hamna msela ambaye ana vitu vya ovyo, hakuna. Msela, geto la msela ukienda ndani wewe mwenyewe utapenda, yani msela wa kisasa. Na tumemwona ni mtu ambaye kijana na bado anahitaji kuchemka, damu yake inachemka. Na hata timu alikuwa anafundisha tumeona na wachezaji wa kongwe kama yule namba 10 mgongoni mkongwe, lakini tunaona spidi yake kutokana na staili ya mwalimu alivyokuwa anataka timu yake icheze. Mechi ya kwanza tumecheza Gaborone, nadhani hakuwepo kwenye benchi, lakini mechi hii ya hapa Benjamin Mkapa amesimama kwenye benchi na tumeona alichokuwa anakifanya. Tumeenda mapumziko, tulivyorudi mapumziko tumeona timu yake ilivyokuwa na process mpira, ila Simba alitumia uzoefu na wachezaji bora waliokuwa nao. Sasa kama Gaborone kawafundisha vile na wachezaji waliokuwa nao, uwezo wao tofauti na wachezaji wa Simba. Leo atakapokuja kwenye timu ambayo ina wachezaji bora, tumechukua kila sehemu wachezaji bora, nadhani sasa Simba tutaenda kwenye mafanikio zaidi ya yale tuliyoyapata.
Tuzungumze hili Shabani, kwa namna ambavyo umezungumza hapo, ufundi wa mwalimu, kile ambacho anakuja kuongeza kwa wachezaji. Kumekuwa na scenario ambayo inazungumzwa mara nyingi, walimu kutoka Ulaya ya Mashariki, kusini huko kidogo, wamekuwa hawana rekodi nzuri hapo. Kuna kina Milovan Cirkovic, Goran Kapunovic, Zoran Maki, hawa baadhi yao wanasema kwamba hawana historia nzuri na Simba. Hili labda linaweza kuwa likawa na mwendelezo kwenye hilo au akaja kuvunja huu mwiko. Katika walimu hawa ni mmoja tu ambaye alifanikiwa kuipa Wekundu wa Msimbazi Simba ubingwa peke yake.
Nadhani unapozungumzia Golan ni mwalimu ambaye na yeye alibadilisha timu yetu na tuliona timu yetu ikifanya vizuri na ni mwalimu mzuri. Na hao wengine nadhani muda tu haukuwa mkubwa. Unajua mpira unabadilika kila siku. Sasa mwalimu anapokuja kuna time anaweza akawini kwenye timu au akafeli. Lakini hata hao ambao wanawasema wengine tushawaleta wa nchi tofauti na wenyewe wengine wanafanikiwa, kuna wengine wanafeli. Sasa hivi tumemchukua mwalimu kutoka South Africa, nadhani ndo aloondoka mpaka sasa hivi ametuacha, hata hatuna mwalimu. Ametupa mafanikio, lakini kuna walimu wengine watoka South Africa uwezo wao unakuwa kawaida tu. Kwa hiyo mimi nadhani tusisafirie hiyo nyota sana. Tumuone mwalimu atakapokuja na mbinu zake za kisasa, na niwapongeze viongozi kama amemchukua yule mwalimu, kwa sababu nimemwona bado damu changa na ni mwalimu ambaye anahitaji mafanikio, na njia panda ya mafanikio kwa ukanda wa CECAFA ni Simba Sports Club. Tumeona Fadlu Davids, tumeenda kumtoa Raja akiwa msaidizi, lakini tumeenda kumpandisha Maxi mpaka leo amekuwa kocha mkuu. Raja amemkabidhi jukumu la kuwa kocha mkuu kabisa kwenye timu kubwa kama vile Raja. Kwa hiyo hata huyu mwalimu anayekuja, story ya zamani tuiache. Simba ya zamani na ya sasa tofauti. Nadhani kuna vitu vingi vimebadilika. Mpira sasa hivi unaenda kisasa sana.
Tusubiri dakika 90. Hatupendi kuzungumzia timu yetu kwenye vitu vya nje ya uwanja. Mara nyingi tunaenda kuizungumzia timu yetu kwenye pichi. Ndio maana mpaka leo tuna ubora na tumesajili wachezaji ambao walikuwa bora, sio kwa miemko ya watu. Tumeona wamependekeza watu wengi katika usajili kabla hata usajili wetu bado usajili hujafungwa, walitusajilia watu katika mitandao, wachezaji wengi. Lakini kuna wachezaji ambao Simba tunajua hao ndo target yetu, na wachezaji ambao tukicheza nao watatupa matokeo. Na ni kweli tumeona sasa hivi kati ya wachezaji wa mitandao na wachezaji ambao tulikuwa tunahitaji Simba, utofauti wake tumeona. Nadhani kila mtu ameona. Alassane Maodo Kante kazi yake anaifanya, tumemuona Morris Abraham kazi yake anaifanya, tumemuona alikuwa anamuita Muuni Jonathan Sowah kazi yake anaifanya, tumeona Selemani Mwalimu, wachezaji ambao tunajua watakuja kutupa faida. Hatujasajili mchezaji kwa sababu tumpe faida mshabiki aliyokuwa nje ambaye yeye hajui hata maana ya mpira. Kwa hiyo sisi tumesajili wachezaji ambao tunajua watatusaidia. Leo ukizungumzia washambuliaji wa Simba ambao wamesajiliwa, wachezaji wawili wapya wametupa magoli katika mechi zetu. Jonathan Sowah nadhani kafunga katika ligi, Selemani Mwalimu kafunga katika ligi, na wachezaji wetu wa mwanzo kama Jean Charles Ahoua kafunga, na bado Mohamed Bajaber tunaona bado hajaingia kwenye kikosi, lakini akiingia atatupa matokeo. Ila ukiangalia wachezaji ambao walikuwa wanasajiliwa katika mitandao ile kimiemko, tumeona mpaka leo hamna dudu washa, hamna dudu chungwa, hamna boye. Kwa hiyo yani kuna vitu ukiviangalia tu, yani kuna watu walikuwa wanapendezesha ili mradi watajwe sana. Sio takiwa kutajwa nje ya uwanja. Simba tunatajwa kwenye pichi, na mpaka leo kila mtu anadhani anaona kazi ambayo iliyofanywa na kamati yetu ya usajili. Ni wapongeze sana, wamefanya kazi bora. Wachezaji wetu wote, umeona juzi Simfuko kaingia dakika chache, lakini katupa kitu ambacho tunachokihitaji. Leo wachezaji waliowasajili walioamini wao kwamba ni bora wamekuwa dhaifu, lakini alokuwa bora Azizi Andabwile. Sasa hapo ukichukulia hiyo tu, yani utaona kwamba kuna watu wanatengeneza mazingira ya kusifiwa wakati sifa zenyewe za kijinga. Sisi tunasifiwa kwenye pitch, na tuwaambie wana Simba kama mwalimu na ndo yule, basi burudani wataiona. Tumeona tumechukua Tony Mligo, anafanya kazi yake, utasema yuko kwenye kikosi ana miaka miwili cha Simba. Mligo yuko bora sana. Wachezaji ambao hata Zimbo alivyoingia Simba hakuweza kuform moja kwa moja kama vile Mligo alivyoingia kwenye kikosi. Nadhani ali survive kuna kipindi mpaka kuna watu wakanamshauri atoke wakati Asante Kwasi kachukua namba. Lakini Mligo moja kwa moja akaja ameingia kwenye kikosi chetu na amekopi kabisa ile tepu ya Simba. Ina maana jicho la kamati ya usajili ya klabu ya Simba limeona kwamba Mligo ana kipaji na ni mtu ambaye Mtanzania na atasaidia timu yetu ya taifa kwenye mashindano ya AFCON ambayo yatafuatia hapo baadaye.
Nikushukuru sana.
Nashukuru sana.